Praise team kutoka Dar es Salaam ambao wamefuatana na mtumishi wa Mungu. Praise team kwa umoja wenu, karibu mtusalimie. Praise team kutoka Dar es Salaam. Kuna mzee wa kanisa pamoja na wale viongozi wengine. Mzee wa kanisa. Asante sana. Asante sana. Kwa umuhimu wake pia tuna fundi mitambo ambaye ni sound engineer wa grupu hili, tumpe nafasi ya pekee maana ndiye anayetutengenezea vyombo. Karibu sound engineer utusalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tuko wengi sana, hizo sauti hazilingani na jinsi tulivyo. Haleluya. Salimiani, tupungiane mikono namna hii. Amen. Hongereni sana kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Uweponi mwa Bwana kuna kila kitu. Uweponi mwa Bwana kuna uponyaji, kuna uzima, kuna nguvu, kuna afya. Ukiwa uweponi mwa Bwana, tarajia kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Usiingie kwa mazoea na kutoka kwa mazoea. Kila siku unapokuja kukutana na Bwana, tarajia Bwana kukufanyia jambo jipya. Amen. Mungu awabariki.
Twende wote makofi ya juu. Come on. Vigelegele kwa Yesu. Come on. Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Zijaze maisha ya watu wako, ziache zitawale Midawe, ziache zitawale hata kule Babata, zitawale hata kule Ulanga, zitawale nafsi za watu wako kila mahali mahali. Sasa mimina tawala, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe kwa jina la Yesu, amen. Shangilie mfalme wa wafalme, pigia makofi ya shangwe yeye aliye Baba, yeye aliye Mwokozi, Jehova Mungu wetu. Amen, haleluya. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen. Tuketi katika furaha ya Bwana na kupokea muujiza utokao kwa Yesu Kristo. Sema amina. Jina la Yesu litukuzwe. Asifiwe mfalme wa wafalme. Tunamshukuru Mungu aliyetuongoza na kutuleta tena mahali hapa Midawe, na tunaendelea na mkutano wa Injili. Karibu sana, karibu sana kwenye mkutano wa Injili ambao unaendelea. Tutaendelea leo jioni ambako tutahitimisha siku ile ya Alhamisi. Karibu sana na usikubali kupitwa na neema hiyo. Kumbuka kuna wakati neema kama hizo zitakuwa hazipo tena, neno la Mungu halitasikiwa tena, kwa sababu anasema Mungu kuna wakati ataleta njaa, kuna wakati ataondoa neema ya kuokoka, neema ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo wakati tulio nao tutumie vizuri. Tunamshukuru Mungu. Nitakwenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda, ili tuweze kuendelea na ibada nyingine pia na mambo mengine. Habari tunayojifunza hapa ni hii: Mkristo mwenye nguvu za Mungu, Mkristo hodari na mwenye nguvu za Mungu. Haleluya! Kwa unayeandika andika, Mkristo hodari na mwenye nguvu za Mungu. Neno la Mungu hapa katika Yohana anatufundisha kwa habari hii akisema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapo tunaangalia neno aliwapa uwezo. Waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Waliompokea Yesu Kristo au wanaompokea Yesu Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Waliompokea Yesu Kristo, Biblia inatufundisha, neno la Mungu linatuambia walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Mstari wa 15 anasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mtu, bali waliozaliwa kwa neno. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo tukizaliwa kwa neno, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa Roho, na hivyo tunakuwa na nguvu za Mungu. Kristo hodari na mwenye nguvu za Mungu. Tunapaswa kuwa hodari kwa sababu dunia tuliyo nayo ina mapambano na vita vya namna mbalimbali. Ukisoma pia katika Yoshua sura ile ya 10 na mstari wa 25, kuna jambo lingine utaona pale. Yoshua sura ya 10 na mstari wa 25. Biblia inasema hivi: Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Iweni hodari, msifadhaike, msiogope, kwa sababu Mungu ambaye mnamwamini yeye atawapigania, atawadhoofisha kabisa hao maadui zenu. Mungu mwenyewe ni hodari, anataka tuwe hodari ili tuweze kutembea pamoja naye, na mambo ya Mungu yanakuja kwa nguvu, na hivyo tunapaswa kuwa na nguvu za Mungu. Kristo hodari, shujaa aliye katika nguvu za Mungu. Nyakati tulizo nazo, muda tulio nao, inatupasa kuwa watu hodari na wenye nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ziko nguvu nyingine ambazo si za Mungu zinatembea tembea katika dunia hii. Nisikilize, wako watumishi wanaweza wakaonekana ni watumishi wa Mungu, lakini hawana nguvu za Mungu, ila wana nguvu nyingine. Sio maneno yangu wala utabiri wangu, ila Yesu alishasema watakuja makristo wa uongo, na anasema makristo wa uongo wanaweza hata wakawadanganya watakatifu. Anasema katika Mathayo kwamba wako watakaokuja wanajifanya ni Kristo wa kweli, lakini wa uongo wanakuja na nguvu, si nguvu za Mungu. Kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo imenipasa niwe Mkristo hodari mwenye nguvu za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Una nguvu za nani? Una nguvu za Mungu. Una uhakika. Dunia tuliyo nayo ina nguvu nyingi ambazo zingine si za Mungu, na kwa sababu hiyo lazima tuzitafute nguvu za Mungu. Tafuta nguvu za Mungu, ukae na nguvu za Mungu, uwe mtu hodari. Usipokuwa hodari utapinduliwa. Isaya katika Isaya anasema dunia inapinduka pinduka, inawayawaya, imepasuka, inachoya choya. Tulisema jana. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu za Mungu utapinduliwa. Wanapokuja watumishi ambao wanajifanya ni watumishi, ni manabii, ni mitume, ni wainjilisti, ni wachungaji, kumbe wana nguvu zingine si za Mungu, watakupindua, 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 utamezwa na dunia. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuzitafuta nguvu za Mungu. Haleluya. Alafu usihangaike hangaike sana. Yesu akasema nyakati hizi ni nyakati watu watahangaika hangaika, watakwenda huku, watakwenda huku, watakwenda kule, watakwenda kule. Anasema lakini ninyi tulieni mahali mlipo, kwa sababu anasema hapo hapo, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Mungu hayupo karibu, yuko hapa. Amen. Mahali palipoitwa madhabahu ya Bwana, Bwana anapatikana. Katika mlima huu Bwana anapatikana. Hata hapa inapatikana nguvu ya Bwana, unapatikana uponyaji, unapatikana uweza, zinapatikana hata hapa. Nguvu za Bwana zinapatikana hata hapa. Una sababu ya kuwayawaya na dunia inayo wayawaya. Una sababu ya kuhangaika hangaika na dunia inayohangaika. Una sababu ya kupepesuka pepesuka, dunia inapepesuka. Kwa hiyo angalia usije ukapepesushwa. Haleluya, haleluya. Yoshua anawaambia iweni hodari na moyo wa shujaa, kwa sababu Mungu ni shujaa na hodari, atawapigania maadui zenu, watanyamazishwa kimya, atawapiga maadui zenu. Adui gani anakuonea? Bwana ambaye unamwamini atakupa nguvu, na nguvu zake zitamuondoa muonevu, hata kuonea. Kuwa hodari katika Bwana. Jina la Yesu litukuzwe. Asifiwe Jehova. Kwa nini tuwe hodari? Ni kwa sababu hii. Nikuonyeshe habari nyingine katika Luka sura ile ya 21, Luka 21, Luka 21. Nisome mstari wa 27. Mstari wa 27. Anasema, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Sema changamka. Mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sikiliza, kwa nini tuwe na nguvu za Mungu? Kwa sababu Yesu anapokuja mara ya pili haji kwa udhaifu tena, haji kwa unyonge tena, anakuja na nguvu za kimbingu, anakuja na nguvu. Wenye nguvu ndio watakaompokea. Yesu atakwenda na wenye nguvu, haendi na wanyonge. Katika Ufunuo anasema hakitaingia kamwe kilicho kinyonge kule mbinguni, hakiingii kinyonge. Acha unyonge, kuwa mtu hodari, kuwa Mkristo hodari, kuwa Mkristo shujaa, shujaa wa Bwana, mwenye neno la Mungu, mwenye Yesu ndani, mwenye wokovu ndani, mwenye tumaini ndani, mwenye uhakika. Haleluya. Tupungiane mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana hodari katika Bwana, sio hodari katika uovu, sio hodari katika kumendea mendea wasichana au wavulana, sio hodari katika kupiga watu, sio hodari katika kuua. Wako watu ni hodari kuua wenzao. Kuwa hodari katika Bwana. Tunaona vifo vinaendelea, vifo vinaendelea, vijana wanakufa ovyo ovyo. Unasikia mwingine amekatwa katwa, mwingine amefanywa hivi, vifo vinatokea. Kwa hiyo kuna watu wana nguvu za kuua wenzao. Wewe uwe na nguvu za kumpiga shetani, sio kumpiga mtu, kumpiga shetani. Sema amina. Haleluya. Yesu atakuja na nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na nguvu za Mungu. Huna nguvu za Mungu, huendi mbinguni, kwa Huko. Haleluya. Ninaenda huku nikiangalia muda, sije tukapoteza muda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome mahali pengine tena. Nguvu, Efeso sura ile ya 6, Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Kama na umeshapata tunaweza tukasoma pamoja, nitafurahi. Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Twende tusome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana asifiwe. Uhodari wako kijana, uhodari wako baba, uhodari wako mama, ushujaa wako usio ni ushujaa wa kuonea watu, iwe ni ushujaa wa kumwonea shetani na mapepo na uchawi na uganga na viwembe. Uwe ni hodari katika Yesu Kristo. Kaa kwa Bwana, uwe hodari katika Bwana, uwe hodari katika Bwana, uwe shujaa katika Bwana. Watu wakikuona waseme ni shujaa wa Bwana, waseme ni hodari wa Bwana. Sio ushujaa na uhodari katika maovu au katika uongo au katika udanganyifu au katika kuiba au katika kupiga watu, lakini katika Bwana. Haleluya! Jehova asifiwe. Hata sasa anasema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hakuna shujaa anayeweza kuvaa silaha kama si hodari. Hakuna askari anayeweza kuvaa silaha. Ukiendelea mstari hapo unaoendelea wa 11, 12, anasema mvae silaha zote za Mungu. Anayeweza kuvaa silaha ni nani? Ni askari. Askari wa namna gani? Aliimarika, ana nguvu, ana uhodari, anaweza kuzitumia hizo silaha kwa ajili ya kumpiga adui. Hivyo anasema tuvae silaha zote za Mungu. Namba moja, kwanza anasema tuwe hodari katika Bwana, na tena tuwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Tuwe na nguvu za Bwana ili tuweze kuvaa silaha kwa ajili ya kushindana, kupambana katika ulimwengu ule wa giza, kuwapiga adui walio katika giza, na nuru ya Bwana endelee kutawala. Wapendwa na mpendwa, usipokuwa hodari utanyang'anywa, utaibiwa. Jana katika mkutano tukajifunza na neno la Mungu linatuonyesha kwamba ni muhimu sana kuwa hodari na shujaa, kwa sababu yuko mwivi na mnyang'anyi. Yohana sura ya 10 ukisoma mstari wa 9 wa 10 hapo utaona anasema Yesu anasema mimi nimekuja, anasema mwivi amekuja aibe na kuchinja, lakini mimi nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Usipokuwa hodari katika Bwana utaibiwa. Na nimekuambia wako watu wengi wameibiwa, wameibiwa akili zao, wameibiwa fikra zao, wameibiwa fahamu zao, wameibiwa akili zao na macho yao na miguu yao, wameibiwa nafsi zao, wamepotezwa, wanawayawaya, wanakwenda kule, wanakwenda huko, hawana utulivu. Kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, mtafute Bwana siku zote za maisha yako. Jehova asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unanisikiliza kwenye YouTube, uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Usiwe hodari katika dunia, usiwe hodari wa kula rushwa, usiwe mwanasiasa hodari wa kuwaua wengine, uwe hodari wa kuleta maendeleo katika nchi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna wanasiasa inawezekana ni hodari kwa kuua wenzao, ni hodari kwa kuharibu nchi, ni hodari kwa kuleta mafarakano. Uwe hodari wewe katika Bwana na ulete maendeleo katika nchi, ulete watu wawe na amani, wawe watu na furaha na utulivu katika jina la Yesu. Mkristo, uwe hodari katika Yesu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili uweze kuendelea na kusonga na kusonga, watu wengine waweze kuja kwa Yesu. Ukiwa Mkristo hodari katika Bwana na shujaa katika Bwana, wengine wataokolewa. Usio hodari wa kusengenya, usio hodari wa kusema uongo, usio hodari wa kuchukiana. Wameru wanasifika kwa sifa ya kuchukiana, sio? Au nimekosea? Pengine nimekosea, mtanisamehe.
Lakini nafikiri kuna watu hodari katika kuchukiana, hodari katika kufanya mafarakano. Usio hodari wa chuki, uwe hodari wa upendo katika Yesu. Haleluya. Unampenda jirani yako? Unampenda jirani yako? Uwe hodari katika upendo, uwe hodari na shujaa kulinda kile ulipewa na Yesu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hakikisha una nguvu za Mungu kwa sababu ulishabatizwa. Kama hujaokoka, kwenye mkutano baadaye njoo uokoke. Mwambie jirani, kama hujaokoka baadaye uokoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu lisifiwe. Sikiliza tena nimalizie. Nakwambia kuwa hodari kwa sababu watumishi wengi wa uongo wameenea katika dunia. Wengi kila mahali wameenea, kila mahali wameenea watumishi wa uongo. Ogopa utumishi unaoanza kama uyoga. Pa, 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 pa. Huo utumishi wa namna hiyo ukimbie. Usione wengine tumesimama hivyo, tulianzia mbali. Chunguza huyu mtumishi alianzia wapi? Sio tu mtumishi amejitokeza hapo ghafla unaona na watu 500, watu 1000, watu 10,000, alafu unakimbilia hapo. Jiulize, huu utumishi umeanzia wapi? Imekuwa kwaje? Chunguza. Bwana asifiwe. Vinginevyo utamezwa. Utamezwa. Mwambie jirani yako uwe makini. Katika Luka amesema changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana saa ya kuja Kristo imekaribia. Simama kwa miguu yako. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu. Kuna nguvu. Unahitaji maombi, unahitaji nguvu za Mungu, unaweza ukasogea mbele. Sogea mbele, unaweza ukasogea mbele. Una ugonjwa, una shida yoyote, unaweza ukasogea tu. Unahitaji maombi, sogea mbele. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Unahitaji maombi, una hali ya ugonjwa, una mgonjwa nyumbani, sogea mbele. Nguvu za Mungu zipite mpaka huko nyumbani, kwa sababu yeye anaponya, ana nguvu, ana mamlaka. Sema, e Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa uweza wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako.
Kwa jina la Yesu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako.
Wewe ni Mungu mkuu, mwenye uweza mkuu na mamlaka.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ninaomba unisamehe Bwana, nirehemu Bwana, pote nilipoenda kinyume na mapenzi yako.
Ninaomba rehema, unisamehe Bwana, unirehemu e Bwana, popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako. Saa hii ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, ninakuhitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saa hii nahitaji, nakuhitaji, nakuhitaji kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, ninakuhitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Kama kuna nguvu yoyote iliyo kinyume na nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa jina la Yesu lazima iondoke, lazima iniachie.
iliyo kinyume na nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa jina la Yesu, lazima iondoke, lazima iachie.
Bwana Yesu, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe.
Bwana Yesu, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe.
Roho za magonjwa na mauti, kwa jina la Yesu lazima ziachie, ziachie nafsi Yako, ziachie maisha yako, ziachie nyumba yako kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa na mauti katika jina lazima ziachie, Iachie nafsi yangu, achia maisha, achia nyumba yangu, kwa jina nguvu za ufalme wa giza zinazoshindana na kupigana kuanzia sasa ikaharibike kwa jina.
Nguvu zozote za ufalme wa giza zinazoshindana na kupingana kuanzia sasa zikaharibike kwa jina la Yesu. Nahitaji kuwa na nguvu zako, nahitaji kuwa na nguvu zako, nahitaji kuwa na nguvu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nahitaji kuwa na nguvu zako, nahitaji kuwa na nguvu zako kwa jina
Nyoosha tu mkono wako, fumba macho yako. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru, kama kuna nguvu yoyote ndani yako, nguvu ambayo si ya Mungu imekamata maisha yako, sasa naitangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe nguvu ambazo si za Bwana, umekamata maisha ya mtu huyo, umekamata fikra zake, umekamata moyo wake, umekamata nafsi yake, umekamata, umezuia kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia, toka, achia. Nguvu za uchawi achia, nguvu za mapepo achia, nguvu za magonjwa achia, nguvu za laana achia, nguvu za giza achia, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Nguvu za Bwana ziwe juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu, nguvu za mapepo, nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia mpaka kule nyuma, toka, achia pale katikati, nguvu za adui, toka, achia, nguvu za kulogwa, nguvu za uchawi, nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, kila kilicho cha mauti na kuzimu haribika katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu zikujaze, nguvu za aliye juu zikujaze katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaharibu kila mamlaka ya adui, tunaharibu kila njia za adui, tunaharibu kila pingu za adui, tunaharibu kila minyororo ya adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu katika ardhi, tunaachilia damu ya Yesu katika anga, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye thamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nguvu za giza, mapepo, vinyamkela, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kimizeo, toka njia, toka njia, toka njia, tunakuteka, tunakuteka, tunakuelewa, tunakushusha katika shimo la moto, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Nguvu za aliye juu katika jina la Yesu Kristo. Toka achia kwa jina la Yesu.
Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In the mighty name of Jesus. Yesu sikia, anga la kwanza sikia, anga la pili sikia, anga la tatu sikia, anga la nne sikia, anga la tano sikia, anga la sita sikia, anga la saba sikia. Achilia, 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 achilia. Ewe mkuu wa anga, pale ulipozuia, achilia, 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 achilia baraka za watoto wako katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijilie kwa nguvu tena, nijilie kwa nguvu tena, nijilie kwa nguvu tena, nijilie kwa nguvu tena. Oh, omba, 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 sema nijilie kwa nguvu tena. Roho Mtakatifu, nijaze tena, nijaze uwezo, nijaze nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niwezeshe tena siku zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, msaidie namna hiyo kule. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uwezo utokao juu, uwezo utokao juu, ukujaze sai, ukujaze, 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 ukujaze.
Katika jina, katika jina, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa uzima, Roho wa neema, akujaze, jaza Yesu.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.